Nasema na tuachieni wenyewe bwana, zibaki zao kelele tena, tukikutana wakali wanadi tena, na sunauliza anapokwaga tena Simba na Yanga. Nasema na Mungu mwache Simba, tunamhitaji mai wetu, tuna shida na yeye. Nasema tena mwache kabisa.
Sponsor niachie mai wangu.
Ai. Halo.
Sponsor niachie mai wangu.
Baada ya kubwabwanya, jiandaeni kupokea nne.
Sponsor niachie mai wangu.
Na Mungu tuachie mai wetu, na Mungu tuachie mai.
Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu.
Na Mungu tuachie mai wetu, tunamhitaji na tuna kazi naye.
Sponsor niachie mai wangu. Sponsor niachie mai wangu.
Ndio kinachofanyika.
Mmetupata sasa. Maana
Yaani tulikuwa tuna shida na nyinyi, sasa naona kama na Mungu anaingilia kesi yetu.
sasa hiyo shida muitimize kweli. Hiyo shida muitimize kweli. Sio mna shida na sisi tena nafika kesho mnalia.
Ila kwa staili ile kulifanya goli alionekana, yani mtu na nyavu.
Sasa nyie mmefika mmemwaga viungaunga.
Sema fundi wenu naye mkali, mwaka huu tunabidi tuombe mtupeleke kwa fundi wenu. Ai! Yaani mtu na goli.
Leteni vipimo vyenu vya mnataka kushonewa gauni.
Mimi nikajaba kwa Platinum tu, mpaka atakuwa na Mungu. Yule paka bado ana nguvu nyinyi.
Sasa msicheze mpira, subirini fundi wetu ndo ataicheza.
Kwa hapo tumenyosha mikono, tuelekezeni.
Yani kwamba mmenyosha mkono, matokeo yenu mnayajua.
Mmeenda wapi? Tunawaomba mtuelekeze.
Matokeo yenu mnayajua.
Kwa staili ile.
Yaani matokeo yenu mshayajua bado.
Maana kesho mnaweza mkamwona Sapangu mbaya, kumbe haoni naye.
Yaani hiyo sasa mwanafunzi asome alafu anahofia mtihani atafaulu au afaulu.
Anyway bwana, toke gengeni. Na Mungu tuachie mai wetu.
Mmempata.
Basi.
Subirini sasa.
Shida naye.